Hey guys. Mambo vipi? Ni kipindi chetu kingine kwenye Wagala TV and this is Wagala talking to her screen. Karibu sana na TD late is not a TD night. Nimechelewa kurecord hii video lakini here we are with Sawati. Guys, Jumapili hii tulikuwa na first eviction show ya Big Brother Nigeria msimu wa 10 eviction. Na guess what? Tumekuwa tuna double eviction. Big Brother hataki kupoteza muda kabisa. Kama Ebuka alivyosema, msimu huu there's no cho cho cho. You have to bring the drama. Hatutaki maneno mengi. Na tumekuwa na double eviction and Danboskid, I'm so sorry for him, amekuwa mtu wa kwanza kutoka, lakini pia alifuatiwa na Ibifubara. Unajua kati ya personalities au kati ya contestants ambao sisi kama fans hatujategemea wakawa evicted this soon ni Danboskid. Danboskid ni wale watu ambao kwamba unamwona kama ni strong personality, yani hufikirii kwamba ataweza kuondoka kwenye week 1 au week 2. Kama wewe ni mpenzi wa Big Brother Nigeria utaelewa ninachokisema kwamba kuna wale ambao ukiwaangalia kabisa unajua this guy is hatoboi hata wiki ya tatu au hatoboi wiki ya pili, lakini Danboskid wiki ya kwanza, oh my God, I don't know what's happened. I don't know what really happened, lakini Danboskid hatuko naye tena kwenye show ya Big Brother Nigeria 10 over 10. Lakini pia Ibifubara, of course mimi nilikuwa najua kabisa Ibifubara hatoboi wiki ya kwanza au ya pili, akitoboa sana wiki ya tatu, kwa sababu she's this person ambaye yuko conservative, ni mtu ambao haongei sana, hana drama, yuko pale tu bimradi yupo among furnitures of the bbnaija house. So all the best to Ibifubara and Danboskid. And guess what? Katikati ya wiki, wakati wiki bado ni mapema kabisa, Sabrina pia is out of the game, kwa maana kwamba ametoka kwa ajili ya afya yake ilikuwa imeleta utatanishi kidogo. So not directors, producers wa Big Brother Nigeria wameamua kumuondoa Sabrina kwa sababu ya afya yake, akajitibia huko nje. I don't know, fans wanasema anaweza akarudi, lakini it's not so safe for the game kwa contestant kutoka nje akajua kinachoendelea, who is strong, who is not strong, alafu akarudi kwenye nyumba. So I think Sabrina is gone and gone for good, and now tuko na contestants from 29, tumebaki na contestant 26. The game is still on, guys. The game is still on. And this week, Head of House Challenge, Tracy amekuwa head of house na ameweza kutetea nafasi yake kwenye Head of House Challenge. Kama ambavyo nimesema kwenye video zangu zingine kwamba head of house this season, ukishinda head of house the next day unatakiwa utetee nafasi yako ya kubaki kuwa head of house. So Tracy ameweza kwa challenge watu wengine aliowachagua wawe challenger wake katika swala la head of house, na ameweza ku remain the first female head of house or the second head of house of the season. So kudos to Tracy, all the best. Lakini najiuliza, Tracy anaweza kuendana na mishike mishike ya nyumba sasa hivi, kwa sababu kama nilivyosema kwenye my previous videos, msimu huu una vichaa, not just normal housemates, we have crazy people. And kwa Tracy jinsi alivyo, I'm not sure kama Tracy anaweza kuendana na mziki wa hawa housemates. So bado tunaangalia jinsi gani Tracy ataweza kupambana kuwaongoza housemates hawa ambao yani ni vivuruge. Of course wiki hii kumekuwa kuna a lot of fights na ugomvi mwingi umetokea jikoni. Kulikuwa kuna ugomvi wa Kaybobo na Mensa, nimeuelezea mara nyingi, lakini pia kuna ugomvi ambao unatokana na mahusiano triangle kati ya Dede, Sultana, Gigi Jasmine na wengineo. Kwa hiyo sasa hivi kwenye nyumba tuna Ugomvi kila mahali, naweza kusema tuna ugomvi kila mahali. Sultana pia baada ya Saturday night party alilewa na kwenda kukojolea. Oh my God, she went to pee on Dede's box. Can you imagine that? I was like, what girl, what are you doing on a live television? You're going to pee on another person's box. So kulikuwa kuna kaugomvi fulani kati ya Dede na Sultana, lakini Dede ni mtu fulani hivi. At first I was hating this girl, lakini ninavyoendelea kuangalia show naona kama Dede ni mtu fulani mstaarabu. So fellow housemates wanasema she's dumb. She's just a pretty face with an empty head. Lakini mimi nilivyomfuatilia Dede nimeona kwamba she's someone ambaye ni wale watu ambao hawataki mambo mengi, hawataki ugomvi, wanajiheshimu na vitu vingine kama hivyo. So Sultana this evening amepewa warning na Big Brother, na kulikuwa kuna maneno mengi kwenye social media kwamba kwa nini Big Brother anachukua muda sana kumpa strike au kumevict Sultana kwa kitendo chake cha kukojolea, to pee on someone else box. Kumbuka ni kitu cha kuwekea nguo za mwenzie, ameenda amekojolea. That was so bad. So alikuwa under influence of alcohol na Big Brother amempa warning na kumkataza, amekuwa banned kunywa alcohol for a whole week. Na Sultana kalivyo kacha pombe, I don't know how she's going to cope without alcohol for a whole week. Banned from alcohol. Another fight, Meza na Kbobo, they're now cool. Nimeona kwamba they are very cool now, lakini that was what transpired in the house. Lakini pia kuna triangle kati ya Dede, Kola na Jason J. Lakini pia Coin ameingizwa ndani ya hii triangle. Dede ni mtu ambaye yuko so unpredictable. Hatujui kama she's in good time with Coin au Jason J au Kola. Lakini nadhani Dede ameshasema tangu mwanzo wa show kwamba yeye ana mahusiano nje ya nyumba na she's not ready to explore another relationship ndani ya nyumba. So we are just seeing, japokuwa Kola na Jason J walisema kwamba this girl is playing us, let us play her too, kwamba walitaka kutengeneza alliance against Dede kwa sababu waliona Dede anaanzisha urafiki wa karibu na Coin. Lakini nashangaa Jason J akamsaliti mwenzie Kola, akarudi kwa Dede kuwa cool with her and something like that. So it was so much this week. Bado tunaendelea, wiki bado ni mbichi, tunategemea kuwa na lot of dramas kutoka kwa housemates, ikiwemo hizi dramas zinazoendelea na hizi strikes ambazo watu wamepigwa. Okay, I wanted to forgot strike ya Bright Morgan. Bright Morgan pia amepewa strike kwa sababu ya habit yake ya kuthreaten watu wengine. Lakini pia kulikuwa kuna strike ya Ruboy. Ruboy amepewa pia strike. Not Ruboy, the other guy ambaye ni anataka kufanana na Ruboy, anaitwaje yule? Kacha. Kacha amepewa pia strike kwa habit yake ya kuthreaten watu wengine. So that was it. That was a tea for today. I'm just trying to talk about everything in just one video. Tusiwe na minutes nyingi sana kwenye just one video. Nikikumbuka kitu kingine guys, I promise I'll come and shoot another video. So that's it for today, and don't forget to like, subscribe and comment, share. Just show your love to me. My name is Wagala and ciao ciao.